Jamani, mzee wa space, leo nimekereka, nimechoka na hii hali. Unakuta mtu anakupigia kabisa simu Aristote, nakuja kuangalia viwanja, unamsubiri, naacha shughuli zangu, anakuja akifika, "Aristote, viwanja vyako ni vizuri sana, yani tambarare kweli, yani vizuri, lakini mbona ni mbali?" Jamani, kama ni mbali, Masaki viwanja vinauzwa, Mikocheni viwanja vinauzwa, Posta mpya pale viwanja vinauzwa. Kama una hela yako hata karibia na Ikulu viwanja vipo, lakini umeamua kuviacha hivyo vyote ukaja kununua huku Bunju kwa sababu unahitaji kiwanja kenye bajeti yako. Tusisumbuane. Mwingine mtu anafika kwenye kiwanja anaweza kuwapigia washauri wake. Hakuna mtu atakayekushauri ununue kiwanja Bunju au ununue kiwanja, kwa sababu mwisho wa siku ukinunua tu ushapiga hatua. Anataka wote muwe maferi, atakukatisha tamaa. Wengine tulivyofanyikiwa haya mafanikio unasikia Aristote mzee wa space ni kwa sababu hatujashirikisha watu. Tumeamua kufanya maamuzi yetu. Kwenye mafanikio ukishirikisha watu utakwamishwa tu. Chukueni maamuzi mwenyewe. Nunua kiwanja chako kama kimenyooka, unaona ni proper, chukua dokumenti yako kwenye kwapa, jenga kama ni ligorofa lako, kama ni nyumba yako kali, tulia. Unakuja kumsurprise mwenzio kama nina kiwanja, unakuja kumsurprise mwenzio kama nimenunua, nimejenga. Hivyo ndio inavyotakiwa. Na wale wengine wanakuambia Aristote, naweza nikalipa kwa awamu. Yanayolipa kwa awamu ni mashamba, viwanja vya katikati ya mji haviuzwi kwa awamu. Ukisikia mtu anakuambia utalipa taratibu taratibu, hayo ni mashamba, nenda ukalime Msata, sio katikati ya mji. Tusisumbuane, kama una hela tulia. Viwanja kama una hela tulia, tusisumbuane. Aristote, tukutane site. Ulisikia wapi mtu kaja kununua kiwanja kaja na washauri? Ulisikia wapi? Wapi ulisikia mtu kaja kununua kiwanja kaja na washauri? Ukija na washauri ujue wewe umekuja kufanya survey, sio mnunuzi. Aristote.